Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin thumma salatu wassalam ala almab'uthi fina rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, ayuha alahibba, badi'a dhi bad'in usikum kama usi nafsi adh-dha'ifa bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi, falaqad faz wa najal muttaqun. Awali ya yote ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika kumcha Allah azza wa jalla ndiyo wasia wa Allah azza wa jalla aliyotuhusia sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo wasia wa Allah azza wa jalla aliyowahusia wale waliokuwa kabla yetu. Allah azza wa jalla anatueleza hayo ndani ya Qur'an pale aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu kama ambavyo tumewahusia nyinyi pia umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wasia huu walihusia waliokuwa kabla yetu kama ambavyo nasi pia tumehusiwa. Lakini kadhalika ni wasia ambao Allah azza wa jalla amemuhusia mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa amefikia kilele cha uchamungu. Mtume alayhi salatu wassalam alifikia kilele cha uchamungu, yeye ndiye mchamungu zaidi katika umma huu, lakini bado Allah azza wa jalla alimuhusia uchamungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe nabii, ewe mtume, mche Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ni vyema Waislamu, katika mambo ambayo tunatakiwa tuhusiane ni pamoja na suala zima la kuishi maisha ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Hadithi ma'akum fi hadha al-liqa, mazungumzo yangu pamoja nanyi katika makutano haya yamebebwa na anwani inayosema alwasailu ila alkhushu'i fi salah, njia za kutufikisha kuwa na khushu'u na unyenyekevu na utulivu ndani ya salah. Limadha natahaddath an alkhushu'i fi salah? Kwa nini tunaizungumzia alkhushu'u fi salah? Kwa sababu swala yenye thamani mbele ya Allah azza wa jalla ni ile swala iliyoswaliwa biqalbin khashi' wa biaqlin hadir. Ni swala iliyoswaliwa ile hali yule anayeswali ana khushu'u, ana unyenyekevu, akili yake kwa ukamilifu wake yote iko ndani ya swala. Swala ya namna hii ndiyo swala yenye thamani. Swala ya namna hii ndiyo swala yenye matunda. Swala ya namna hii ndiyo swala yenye uzito mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio maana tunasoma ndani ya Qur'an, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Allah akaeleza sifa nyingi za waumini waliofaulu ambao ndio watakaopata pepo ya Firdaus. Baada ya kueleza hizo sifa akasema, ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah tujalie katika wale wataingia kwenye Firdaus. Lakini kuna sifa zimetajwa huku mwanzo mwanzo, qad aflaha almu'minun, sifa ya kwanza ya hawa waumini watakaofaulu, Allah azza wa jalla akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, sio wanaoswali tu, hapana, wanaswali swala yenye khushu'u, wanaswali swala yenye akili, wanaswali swala yenye tumanina na utulivu, na ndiyo swala ambayo inampiga mtu msasa na kumweka katika njia ya sawa. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi ssalah inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inaposwaliwa vizuri kwa khushu'u na unyenyekevu ni sababu ya kumkomesha mtu, kumkataza mtu kutokana na machafu na mambo maovu. Wengi tunaswali, na mimi ni katika hao tunaoswali swali, lakini bado maisha yetu hayajabadilika, bado nafsi zetu zimeshikamana na maasiya, bado madhambi hatuyaoni kinyaa, hatuyaoni kuwa ni uchafu, mpaka unajiuliza shida iko wapi? Iko kwangu au iko kwenye swala yangu au iko kwenye maneno ya Allah azza wa jalla? Kwenye maneno ya Allah hakuna shida, kwenye swala hakuna shida, annaha tanha anil fahshai wal munkar, lakini shida ipo kwetu sisi tunaoswali. Je, tunaswali ile swala ambayo imekusudiwa na Allah azza wa jalla? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna dua nyingi alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla, lakini katika dua alizokuwa anaomba, anamuomba Allah azza wa jalla asimpe moyo ambao hauna khushu'u na unyenyekevu. Allah asimpe moyo ambao hauna unyenyekevu, bimaana apewe moyo wenye unyenyekevu na khushu'. Fakana min duaihi alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Mambo manne. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min ilmin la yanfa', nikinge, najilinda kwako na elimu isiyokuwa na manufaa. Usinipe elimu hiyo, nipe elimu yenye manufaa, elimu iliyoambatana na matendo mema. Elimu ambayo haina manufaa usinipe ya Allah. Wa qalbin la yakhsha, lakini pia usinipe moyo ambao hauna khushu' na unyenyekevu. Bimaana ujaze moyo wangu khushu', ujaze moyo wangu unyenyekevu. Wa min nafsin la tashba'u, na ewe Allah najilinda kwako kutokana na nafsi isiyoshiba, nafsi isiyokinai, nafsi isiyotosheka. Bimaana niruzuku qanaa na kutosheka kwenye moyo wangu na nafsi yangu. Wa min da'watin la yustajabu laha, lakini pia nakuomba ewe Allah nilinde na dua ambazo nitakuwa naomba alafu unijibu, niepushe na dua hizo. Bimaana nijalie ni yule ambaye nikiomba dua, dua yangu unaikubali ya Allah. Swala kwa Waislamu, swala kwetu sisi ni ibada ya thamani sana na ni ibada yenye umuhimu mkubwa sana. Allah azza wa jalla kaipa thamani ibada ya sala, kuanzia kufaradhishwa kwake mpaka kutekelezwa kwake. Allah alipotaka kumpa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam swala tano ili aziswali yeye na umma wake, alimfungia safari ya al-Isra'u wal Mi'raj, akampa zawadi ya swala tano. Lakini unapokuwa unaswali wewe unazungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja. Kufaradhishwa kwake ni kwa thamani, lakini wakati unaitekeleza ibada ya swala, utekelezaji wake pia ni wa thamani. Jamani, unapotoa zaka unakuwa upo na Allah azza wa jalla ana kwa ana kama unaposwali, au unapofunga mwezi wa Ramadhan. Lakini unapokuwa ndani ya sala uko mbele ya Allah. Ndio maana alisema Mtume alayhi salatu wasalam, qasamtu salata baini wa baina abdi qismain, swala nimeigawa sehemu mbili, baina yangu na mja wangu. Na swala inayokusudiwa hapo ni suratul Fatiha. Bimaana unaposoma suratul Fatiha Allah anakuitikia. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema mja wangu amenihimidi. Wa hakadha fi kulli aya, katika kila aya unayoisoma Allah azza wa jalla anakuitikia. Bali zaidi ya hapo, Mtume alayhi salatu wasalam akatwambia, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajidun faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Mja anapokuwa amesujudu yuko karibu mno na Allah azza wa jalla, yuko karibu sana na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukiwa katika hali hiyo, kithirisha kuomba dua, kwa sababu dua zako zinakuwa ni nyepesi kujibiwa. Hii inaonyesha umuhimu wa swala hata pale tunapokuwa ndani ya swala.
Lakini aidhan katika yale yanayoonyesha umuhimu wa swala ni pale tutakapokwenda kukutana na Allah azza wa jalla yaum alhisab. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu min amalihi yawm alqiyama as-salah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Katika yale matendo ya awali yatakayowekwa katika mizani na kuhesabiwa kwa kila mja ni swala yake. Kama swala iko vizuri, mengine yatapita vizuri. Lakini kama swala yako ipo shaghla baghla, swala yako ipo shaghla baghla, maana ulikuwa unajiswalia tu ovyo ovyo, swala ambayo haina khushu', swala ambayo haina utaratibu, unaswali ikmalan lilwajib ili umalize tu wajibu wa swala, lakini mpaka unamaliza kuswali hata wewe mwenyewe hukumbuki ulisoma nini ndani ya swala. Niwaulize au nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Rakaa ya kwanza baada suratul Fatiha nimesoma sura gani? Hapa kama nitamchagua mtu direct jibu itakuwa fadhiha kidogo, eh? Eh? Inawezekana labda sura zilikuwa za mbele mbele huko kama wanavyosema, lakini hata zikisomwa zile sura ambazo sote tunazijua, imamu raka ya kwanza asome alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, nani haijui hapa? Raka ya pili asome inna a'tainaka al-kauthar, alafu tuulizane baada sala. Inawezekana nusu ya msikiti sio wamesahau, hawajui kabisa. Maana bora uwe umesikia alafu ukasahau. Hatuna habari kabisa imamu alisoma nini. Na ndio maana kila mtu ajipime kwenye hili. Inamtokea kila mmoja wetu. Mara nyingine unapochelewa, haya maneno nayasema sana, unapochelewa kuingia kwenye jamaa, umepitwa, tufanye na rakaa moja au rakaa mbili, eh? Imamu amemaliza kutoa salamu, unasimama ili ukamilishe rakaa zilizokupita. Wengi wetu au baadhi yetu hapa tunapitiwa na mtihani wa kusahau, unatakiwa umalizie ngapi? Na kama unabisha nikuulize swali, haijawahi kutokea umechelewa ukawa unamtegea jirani yako mlioingia pamoja kwamba ataswali ngapi na wewe utelezee hapo? Haiwatokeagi? Yani umechelewa, umekuja na mwenzako pamoja, imamu katoa salamu, umesimama. Sasa unajiuliza, hivi tulichelewa moja au tulichelewa mbili? Unatengeneza imamu mwingine ambaye ni jirani, sasa hana habari kama umemfanya imamu. Inawezekana ukamtangulia, lakini ikishafika ile sijida ya pili ambayo unatakiwa ukija ima usimame au ukae, pale ndo utavuta sana. Sasa itokee na mwenzako naye kasahau, amekufanya wewe imamu, mnasubiriana. Just imagine ni swala ambayo unaswali ni dakika 5 mpaka 10, lakini ushapoteza idadi. Akili yako ilikuwa wapi? Hii hali inatutokea, japo sio mara zote, mara chache inatokea. Jamani, haijatokea baadhi yenu umekaa tahiyatu, tunaita atashahudul awwal, tahiyatu ya kwanza, umenyosha kabisa kidole, umenyosha kidole, unakuja kustuka kwamba unachosoma sicho, umefika wala dhalin. Kwenye tahiyatu upo wala dhalin. Ha, suratul Fatiha inafuata nini kwenye tahiyatu? Baada ya kusoma attahiyatu unasoma suratul Fatiha. Haya yanatokea. Nini kimekosekana kwenye swala hizo? Ni kule kuzingatia na kuswali kwa akili iliyopo. Katika maajabu ambayo yaliwahi kutokea, tumemaliza kuswali swala ya jamaa, akasimama mzungumzaji akaleta challenge hii kwamba jamani, nani anakumbuka imamu rakaa ya pili baada al-Fatiha alisoma sura gani? Watu hawakumbuki. Akaulizwa imamu, akasema na yeye amesahau, na yeye ndo alosoma. Mtihani huu, nasalullah salama. Kwa hiyo swala ni ibada muhimu kuanzia kufaradhishwa kwake, Kutekelezwa kwake, lakini siku ya Kiyama kwenye malipo na kwenye kuhisabiwa, swala inatangulizwa. Ndio maana kuna maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasema, inna ahamma umurikum indi as-sala, katika vitu muhimu kwenu nyinyi Waislamu kwa mtazamo wangu mimi ni ibada ya sala. Man hafidhaha wa hafadha alaiha faqad hafidha dina, yoyote ambaye atailinda na kuichunga swala yake na kuiswali vile inavyotakiwa, huyu ameweza kuilinda dini yake. Waman dayaaha fahuwa lima siwaha adyau, lakini atakayeipoteza swala, yule ambaye hataichunga swala, basi huyu kupoteza ibada nyingine ni jambo jepesi mno. Haya ni maneno ya wanazuoni yanaonyesha umuhimu wa ibada ya sala kuanzia masahaba, lakini kabla yao kuna hadithi chungu nzima za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kabla ya hapo kuna aya nyingi ndani ya Qur'an zinazoeleza umuhimu wa ibada ya as-sala. Hudhaifa ibn al-Yaman aliwahi kutabiri kitu ambacho tunakiishi, akasema radhiallahu ta'ala anhu, awwalu ma tafqiduna min dinikum al-khushu', katika vitu vya mwanzo mwanzo vitakavyopotea kwenye dini ni khushu', pamoja na khushu' kwenye sala. Ukiangalia swala za masahaba na swala walizokuwa wanaswali wenzetu wa zile karne tatu bora, tofauti sana na swala zetu, sana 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 sana, kwa maana ya sana. Mmoja wao alikuwa akisimama ndani ya swala, ndege wanakuja wanatua juu ya kichwa chake, mabega yake, ndege wenyewe wanahisi ni gogo, sio mtu. La yataharak, khushu' imekamilika. Lakini njoo kwenye swala zetu za zama hizi, ukishapiga tu takbira Allahu akbar, Khanzab yuko na wewe, yule shetani anayetushawishi ndani ya sala, miayo hapo hapo itaanza, na ulikuwa umechangamka yake mpaka kahawa umekunywa, lakini ukipiga takbira tu miayo, ukipiga takbira tu mwili mzima unawasha eti. Na kabla ya swala ulikuwa vizuri, mara umejikuna chini ya kwapa hapa, na wengine mpaka amesimama hivi, Allahu akbar, anaanza kuwashwa chini ya goti. Kwa hiyo anasimama hivi, anakuna chini ya goti, na tuko kwenye qiyam wala hatuko kwenye rukuu. Kwa hiyo kuna haja jamani, tuzitie kwenye mizani swala zetu, ili tuishi tukiwa tumeathiriwa na ibada ya sala. Awwalu ma tafqiduna min dinikum alkhushu', cha kwanza katika vile mtakavyopoteza mapema mapema katika dini ni alkhushu'. Kisha akasema radiyallahu ta'ala anhu, wa rubba musallin la khaira fihi, na huenda mtu anaswali lakini hana khairi, anaswali swala ambayo haina khushu', haina unyenyekevu. Wayushiku an tadkhula masjida jamaa fala tara fihim khashi'a, na imekaribia kufika zama uingie msikitini, msikiti ambao unaswaliwa jamaa, lakini ukiwatazama wanaoswali huoni mtu ambaye swala yake inavutia, swala yake ina khushu'. Jamani, hizi ni hali halisi naziona mimi au na nyinyi pia mnaziona. Haya maneno yalisemwa na wema waliotangulia, lakini ukiangalia ndio uhalisia ambao tunauishi. Wengi tumepoteza alkhushu' fi sala. Tutambue kwamba swala ya kila mmoja wetu thamani yake ni kwa kiasi cha khushu' alionayo ndani ya sala. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi inayosimuliwa na Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema innal abda la yusalli, inatokea mja anaswali, fayansarif, mpaka anamaliza swala yake, wama kutiba lahu min salatihi illa ushruha au tus'uha au thumunuha au sub'uha hatta intaha ila akhir aladad. Wapo tunaoswali umepata 1 ya 10 kwenye swala, wengine 2 ya 10, wa hakadha, na wengine wanakosa kabisa.
Na mwingine anapata kidogo. Bimaana kile kipande ambacho ulikiswali kwa akili timamu na khushu' na unyenyekevu ndio kipande ambacho utalipwa mbele ya Allah azza wa jalla. Kwengine huku unapoteza. Tunaitambua hadithi inayoitwa na wanazuoni hadithu musii sala, hadithi ya mtu aliyeharibu na kuiswali vibaya swala yake. Mtume kakaa msikitini kama hivi, akaingia bwana mmoja akaenda kusimama sehemu akawa anaswali. Mtume anamuona alayhi salatu wassalam. Alipomaliza yule bwana akaja akamsalimia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, kwani hakika hujaswali. Yule bwana akarudi tena, akarudi tena, mwisho akamwambia ya Rasulullah allimni fa inni la uhsinu ghayraha, ewe Mtume wa Allah nifundishe sasa, maana hivi nilivyoswali ndiyo ubora wa swala yangu, siwezi zaidi ya hapo. Mtume akamfundisha, lakini kikubwa alichomfundisha ni kuwa na tumanina ndani ya swala ambayo inazaa khushu', kuwa na utulivu ndani ya swala, kuwa na utuvu ndani ya swala, kuto kufanya haraka kwenye kila hatua unayoipitia ndani ya swala. Ikiwa hivyo ndivyo, swala inayosaliwa na khushu' ndiyo swala yenye thamani. Amesema alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yatawaddau fayuhsinu alwudhu'a, hakuna muislamu atakayetawadha tena akatawadha vizuri. Nini maana ya kutawadha vizuri? Ni kukishibisha kila kiungo kinachotakiwa kufikiwa na maji. Ndiyo maana ya kutawadha vizuri, kukishibisha kila kiungo kinachotakiwa kufikiwa na maji. Bimaana kiungo cha kuosha kioshe kwa ukamilifu wake, usiache baka. Unajua baka, sehemu ambayo itakuwa haijafikiwa na maji. Kwa hiyo kama utaweza kila kiungo kukishibisha vizuri, maji yakaenea kwenye kiungo, hii inaitwa isbaghul wudu au ihsanul wudu, kutawadha udhu uliokuwa vizuri. Asbighul wudua fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu wailun lil a'qabi minan nar. Kwa hiyo kama utatawadha vizuri, hakuna muislamu atakayetawadha vizuri thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, alafu akasimama akaswali rakaa mbili tu, muqbilan alayhima biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahu aljanna. Akaswali rakaa mbili za sunna, lakini kwa moyo uliokuwepo kwenye ile sala, lakini kwa uso pia unaozingatia mwelekeo wa khushu', inakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kuna baadhi ya maneno ukiyasoma unaweza ukastaajabu, ukasema na mimi nimo nini? Msikilize Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, anasema inna ar-rajula la tashibu aridahu fil islam wama akmala Allahu lahu sala. Inawezekana ukamuona mtu anazeeka kwenye Uislamu kiasi ya kwamba ngozi za uso wake zimeanza kuchoka hizi. Wama akmala Allahu lahu sala, na hajawahi kuswali swala hata moja ikakamilika. Mtu mzima, lakini hajawahi kuswali swala iliyokamilika. Watu wakastaajabu, wa kaifa dhalik, inawezekanaje hivyo? Inawezekana mtu miaka 50 anaswali, miaka 60 anaswali, au zaidi ya hapo. Akasema Umar ibn al-Khattab, la yutimmu khushu'aha wala tawadu'aha wala iqbalahu ala Allah fiha. Kweli huyu anaswali, lakini maana ya swala yake kutokukamilika, khushu'u yake haijakamilika, unyenyekevu wake ndani ya swala haujakamilika, lakini pia kumwelekea kwake Allah azza wa jalla pia hakujakamilika. Tunayasoma maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Waislamu wanaswali hao, simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama kwenye mapaji yao ya uso kutokana na athari ya wingi wa kusujudu. Wengine wakasema athari hiyo ni hiki ambacho Waswahili wanaita sijida hii alama nyeusi. Uongo. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu akisujudu anakuwa kama vile brush jinsi anavyopambana na zulia na carpet. Mashallah, mwezi mmoja lakini sijida kubwa hapa kama kitumbua. Watu wanamuona huyo, mashallah, huyu ana khushu', huyu mnyenyekevu, swala yake imekamilika. Hapana, bali utastaajabu kwamba wapo wanazuoni waliofasiri aya hii simahum fi wujuhihim min athari sujud, wakasema atharu sujud alkhushu', kwamba wana alama katika nyuso zao kutokana na athari ya wingi wa kusujudu, wakimaanisha kwamba ili swala ilete athar hata katika muonekano wako ni lazima ipatikane khushu' na unyenyekevu kwenye swala yako. Taban, athari hii si alama ya kwenye paji la uso. Inawezekana athari hiyo ikawa ni nuru ambayo Allah anamvisha Muislamu kwa wingi wa swala yake. Inawezekana kuwa athar, si hizi alama zinazoonekana, hapana. Na ndio maana wanasema baadhi ya wanazuoni, man arada an yunawwira Allahu wajha, yoyote ambaye anataka Allah azza wa jalla amtie nuru kwenye uso wake, basi alazimiane na qiyamul layl. Wanasema katika faida za qiyamul layl ni Allah azza wa jalla kututia nuru kwenye mapaji yetu ya uso. Mujahid ibn Jabr, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, ni katika wale waliofasiri kwamba atharu sujud ni al-khushu'. Alipoyasema haya akaulizwa na bwana mmoja anaitwa Mansur, alaysa huwa al-atharu alladhi fi alwajhi, unataka kuniambia kwamba athari aliyokusudia Allah azza wa jalla si hii inayoonekana kwenye uso? Akasema Mujahid, rubbama kana hadha al-athar baina ainai man huwa akhsa qalban min Fir'aun. Sio athari hiyo inaonekana hapa. Inawezekana ukaona mtu ana hiyo sijida, lakini moyo wake ni mgumu, ni mbaya kushinda moyo wa Firaun. Jamani, si wapo wenye sijida katika Waislamu lakini matapeli? Wapo wenye sijida lakini waongo, wapo hao. Kwa hiyo kama alama itakuwa ni hiyo, haya maneno yatakuwa hayako sawa, lakini alama iliyokusudiwa sio alama hii. Haya yote nimeyatanguliza ili tuone umuhimu wa ibada ya sala, lakini kadhalik zaidi ya hapo tuone umuhimu wa kuswali swala ambazo zina khushu'. Kwa hiyo mambo gani tunatakiwa tuyazingatie ili tufikie kwenye al-khushu'? Na hapa ndipo ambapo muhadhara wetu unaanza. Nitataja mambo sita kati ya mengi ambayo tukiyazingatia yamkini ikawa ni sababu ya kubadilisha staili yetu ya kuswali, tukatoka kwenye swala za mazoea tukaja kwenye swala kama aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na yeye alituambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Wapo waliomuona kwa macho, sisi tumemuona kwa simulizi. Bimaana tunaisoma swala ya Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi, hatujamuona kwa macho akiswali, lakini tunamuona kwa ilmu jinsi anavyoswali. Takbira alikuwa anapigaje, anarukuu vipi, anakaa muda gani, anasujudu vipi, anasoma nini. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Mambo kadhaa ya kuzingatia ili tufikie kwenye khushu' fi salah. Jambo la kwanza katika mambo muhimu, ihdaru alqalbi fi salah, ni kuhudhurisha moyo wako ndani ya sala. Bimaana unapoingia ndani ya sala, hawil qadra alistitaa, Hawil mastata'ta ila dhalika sabila, moyo wako utoe kabisa kwenye shawaghilu dunia, mambo ya kidunia ambayo yanaweza kukushughulisha. Na hili lazima ulifanyie maandalizi kabla salah. Na ndio maana katika maandalizi ya wema waliotangulia, wengine walikuwa wanawahi msikitini kabla al-adhan, wale wanaochelewa baada al-adhan au wakati adhana inatoka, wanakata shughuli zao, wanaelekea wapi? Msikitini. Wengi wetu tunapata mitihani, wale ambao tunaingia msikitini kwa kuchelewa. Unakuta rakaa ya kwanza imeshaanza au imeshaisha, unakuta ya pili au ya tatu, yani bado uko moto kwenye hii dunia, unaingia kwenye sala, bado hujapata muda wa kujikata na mawazo ya kidunia, umeingia ndani ya swala moja kwa moja. Ndio ile unapiga takbira tu, Allahu akbar, unajiuliza hivi gari nimelock au sija lock? Ndio umepiga takbiratul ihram. Sheikh Sadi, utatoboa au toboi? Yani ukibaki ndani ya hiyo swala una moyo, lakini wengine hutoka kabisa. Yule mwenye mawazo atabaki kuwa ana mawazo tu, gari nimefunga au sijafunga, haswa kama ndani ya gari kuna kitu cha thamani au cha hatari. Lakini kama ungekuja kabla robo saa kabla sala, jaalia hata dakika 5 kabla sala, umeshuka kwenye gari, umeingia msikitini, ukapata wasiwasi, unarudi unahakikisha umelock au hujalock, unaingia msikitini, unawahi na takbiratul ihram. Kwa hiyo katika yale ambayo yanatusaidia kuepukana na mambo ambayo ni ya kidunia yatakayotushughulisha ndani ya swala, angalau kuwahi msikitini kabla sala, angalau kuwahi msikitini kabla sala. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kuna ibada amezitaja kuwa ni ibada za kheri na unalipwa kama vile uko ndani ya sala, ikiwa ni pamoja na kusubiri sala, wa intidharu salati ba'da sala. Aliwahi kusema alayhi salatu wasalam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya rasul Allah. Qala isbaghu alwudu'i fi almakarih wa kathratu alkhuta ila almasajid wa intidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat fadhalikum ar-ribat. Mtume aliwahi kuuliza masahaba zake, je, nisiwafundishe jambo ambalo mkilifanya Allah atawafutia madhambi yenu, atawainua daraja zenu fi dunya wal akhirah? Masahaba akamwambia Mtume alayhi salatu wasallam, tufundishe ya Rasulullah. Bwana Mtume akawatajia mambo matatu. La kwanza akawaambia isbaghul wudhu'i fil makarih, na tumezungumzia isbaghul wudhu ni kutawadha udhu uliokamilika, hasa panapokuwa na kero. Wanasema katika kero mfano wa baridi. Baridi ipo, unaweza kutumia maji ambayo si ya moto bila ya kukudhuru, basi tawadha udhu uliokamilika. Usioshe uso kama unapangusa side mirror. Umechukua hapa, hakuna uso wa hivi. Hiki ni kioo cha simu hapa, ndio umeosha uso hapa tu, maji yameteremka hapa, sio uso huo, hiyo ni face itakuwa. Uso huku mpaka huku, hapa mpaka hapa. Kwa isbaghul wudhui fil makarih ni moja katika mambo ambayo ni sababu ya kufutiwa madhambi na kuinuliwa daraja. Akasema la pili, wa kathratul khuta ila almasajid, wingi wa kwenda msikitini. Wa intidharu salati ba'da sala, na kusubiri swala inapomalizika swala. Imemalizika salatu al-maghrib, umekaa msikitini unasubiri salatu al-isha, ni katika mambo ya kheri. Akasema alayhi salatu wasalam, fadhalikumur ribat fadhalikumur ribat fadhalikumur ribat, hilo ndio lindo, hilo ndio lindo, hilo ndio lindo. Bi maana anayefanya hivi ujira wake ni sawa na yule mtu aliyekaa mipakani anawalinda Waislamu wasidhuriwe na maadui. Inaitwa arribat, intidharu sala baada sala. Hivi tunaijua hadithi ya Abu Huraira ambapo Mtume alayhi salatu wasalam alitaja watu wa sampuli saba, watu wa aina saba.
ambao watakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mmoja kati ya hao, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Katika maana ya kufungamana na msikiti ni kutumia muda mwingi kuwepo msikitini. Barakallahu fik. Kutumia muda mwingi kuwepo msikitini. Almuhim, katika yale ambayo watafanya, tuwe na utulivu, tuswali kwa moyo ambao ni hadhir ndani ya as-sala, ni kuwahi msikitini. Tunataja njia ya kwanza katika kufikia khushu' ambayo ni ihdaru alqalbi fi sala, kuhudhurisha moyo wako unapokuwa ndani ya sala. Kwa hiyo vitakavyokusaidia ni uwahi msikitini. Katika vitakavyokusaidia pia ni ihtiqaru dunya, ni kuidharau hiyo dunia. Jamani, kuna vitu vinauma, lakini thamani ya swala ni kubwa zaidi mbele ya Allah kwenye maisha yetu. Unaingia msikitini, umeacha viatu pale nje, alafu viatu vyako vya thamani tu, ukakumbuka kwamba kuna ndugu yako alishaswali msikiti huo unaoswali akapigwa. Umekumbuka uko ndani ya nini? Ndani ya swala, na viatu vyako umeacha hapo nje. Hii inaweza ikakushughulisha kweli kiasi ya kwamba imamu akitoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unajua kuna watu ile salamu ya pili wala hatafuti balance, kwamba arudishe uso hapa, ndo anainuka nayo hivyo. Sasa unajikuta baada ya swala unafanya hivyo. Kuna watu nyuma bado wanaswali, unatafuta pa kupita kwa ajili ya usalama wa viatu vyako. Hebu ukiwa ndani ya swala dharau hivyo viatu. Kweli thamani ya viatu ni sawa na thamani ya raka moja kwenye swala? Vitu viwili tofauti. Chukua tahadhari, lakini ikitokea wewe tayari uko mbele ya Allah, unazungumza na Allah ambaye anamiliki dunia na kila kilichomo ndani ya dunia, usifanye viatu vyako vina thamani kuliko huyu ambaye amekuruzuku hivyo viatu. Wanasema ukiona moyo wako hautulii ndani ya sala, hii ni ishara kwamba imani yako pia ni dhaifu. Kwa hiyo jitahidi pia katika kuimarisha imani yako. Mambo mangapi hayo tumeyataja yatakayokusaidia kwenye kuhudhurisha moyo wako ndani ya sala, ambapo ni sababu ya kwanza inayokufikisha kwenye al-khushu'. Tumetaja mambo matatu. La kwanza tukasema kuwahi msikitini, la pili tukasema kuidharau dunia, la tatu kujadidisha imani zetu na kuzitia nguvu imani zetu. Hii ni sababu ya kwanza jamani, na hii sababu takriban tumeitaja kwenye utangulizi kwa kiasi kikubwa, kwamba swala ambayo inaswaliwa kwa moyo ambao haupo ndani ya hiyo swala, swala hiyo haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla. Jamani, Allah tustiri, lakini baadhi yetu kwenye safu ya kwanza ambao tumewahi takbiratul ihram, ni safu ya fadhila hii, lakini wengi hapa tuna relax. Kwa nini? Kwa sababu si nimewahi takbiratul ihram, tutakutana na imamu kwenye salamu, najua akitoa salamu na mimi natakiwa nitoe salamu. Kwa hiyo mpo rakaa ya ngapi? Sio biashara yako hiyo, haikuhusu. Wengine tuko hivyo kiasi ya kwamba ikitokea imamu kapata ikhtilaf, anatakiwa atoke, labda akatengukwa na udhu au kapata dharura yoyote. Hapa nyuma ya imamu kunakuwa na watu ambao wanauelewa, anaweza akatangulia mmoja alafu asijue hii ilikuwa rakaa ya ngapi. Yanaweza kutokea haya. Kwa nini? Alikuwepo ndani ya swala bijismihi wa jasadihi la biqalbihi wa aqlihi, kwa kiwiliwili chake tu, lakini moyo wake ulikuwa haupo ndani ya swala. Jamani, ili tupate ladha ya ibada ya sala. Lazima tuzingatie hiki kipengele. Swala unayoiswali na moyo wako haupo ndani ya hiyo swala, hiyo swala huwezi kuenjoy, huwezi kupata ladha ya ile swala yenyewe. Tunahitaji sana mazoezi tena ya muda mrefu. Wanasema baadhi ya wanazuoni waliotangulia, anasema nilipambana na swala miaka 20 ndio nikaweza kupata utamu uliopo ndani ya swala. Jamani, kama ambavyo kwenye kila ibada kuna utamu wake, kwenye swala pia kuna utamu wake. Hivi mna enjoy mkiwa ndani ya swala? Unajihisi umerelax, uko sehemu ya amani, hutaki imalizike. Mimi bado sijafikia kwenye kuenjoy, sijajua nyinyi wenzangu, nyinyi mnasemaje? Mna enjoy ile inayotakiwa au imamu akivuta komiti baada sala kikao, imamu, mambo gani unafanya ya? Kuna wazee wanatafutwa, wazee wafanywe kama sababu. Kuna wazee hapa, watu wana dharura, watu wagonjwa. Kumbe zote hizi ni dharura tu, wewe mwenyewe ndio hutaki swala irefushwe. Karefushaje? Kasoma amma yatasalun, Suratu Naba yote kwenye rakaa ya kwanza katika salatul maghrib, basi ndio imekuwa kesi ya Suratu Naba imekuwa ndio kesi. Yanafanywa haya, sijajua huku Kenya mnafanya, huko tulikotoka wanafanya. Mtume alayhi salatu wasalam ni mfano, ni mfano wa kutazamwa na kujifunza kutoka kwake kwenye hili. Katika sehemu ambazo Mtume alikuwa anaenjoy, anapata raha anapokuwa ndani ya sala. Qala alayhi salatu wassalam, hubbiba ilayya min ad-dunya thalatha, an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Mtume alikuwa anaenjoy ndani ya swala. Unapofika muda wa swala, anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, ya Bilal aqimi sala, arihna biha, Bilal iqimu sala, tuingie kwenye starehe yetu na burudani yetu. Kwa hiyo cha kwanza kitakachokusaidia kuwa na khushu ndani ya swala ni ihdarul qalbi fi sala, uzuie moyo wako usitoke ukiwa ndani ya swala, ubaki ndani ya swala. La kwanza hilo katika yale sita. La pili, atafahumu limaani alquran wa adhkari sala. Jitahidi sana kwenye hili, uwe unaelewa maana ya Qur'ani na zile adhkari unazozisoma ndani ya swala. Basi angalau hiyo Suratul Fatiha jamani, uwe unajua maana ya Suratul Fatiha. Baada ya kujua maana ya Suratul Fatiha, walau kwa mukhtasar, uendelee kujifunza polepole, kwa sababu katika vitu vinavyotuumiza sisi maamuma ni imamu kusoma aya ambazo kwanza hujui ziko wapi, unakosa pia kuvuta picha kwamba ataishia wapi. Niwape mfano ili mnielewe. Baadhi ya misikiti ya kawaida ambayo haina mahafidhi wa kutosha, waumini wake ni wa kawaida. Mwezi wa Ramadhani kwenye salatu tarawih, labda msikiti wanamaliza mashafu mzima. Siku ya kwanza imepigwa Alif Lam Mim, siku ya pili ikapigwa Sayaqulu, wa hakadha. Kila siku wanakula juzuu. Hizi juzuu za juu juu hizi, kuanzia Bakara kuteremka huko, mara nyingi imamu hata akikosea, msikiti mzima kimya, hakuna anayeongea wala hakuna anayevuta picha kwamba imamu atarukuu wapi. Lakini njoo njoo mpaka mfike amma yatasaalun. Imamu akifika hiyo juzuu lazima afanye murajaa wa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu akisahau mpaka kina mama watatoa sauti, alhaakumut takathur, avute tu utasikia huko hata zurtumul maqabir. Nyinyi mlikuwa wapi kwenye Suratul Baqara? Na imamu alikuwa ananyamaza mpaka nusu dakika inaisha. Au hayatokei haya? Msafu mzima, eti msafu mzima, msikiti mzima, kila mtu anataka akosoe. Kwa nini? Kwa sababu anahisi kinasomwa kitu ambacho anakijua na yeye anaenjoy ile kukosoa.
Lakini pia imamu akifika mwisho mwisho huko, qul huwallahu ahad Allahu samad, wanajua huyu bado sura mbili tu rukuu. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ukifika minal jinnati, wengine washaachia mikono, minal jinnati wan nas, wanajua hakuna sura baada ya hii. Lakini wakati unapiga Bakara, nani anaachia mkono kabla ya takbira? Kila mtu ana adabu. Hawa watu kwenye hii juzu amma, yani wanahisi kuenjoy. Hayo anayofanya ni makosa, lakini mtu anahisi anaenjoy kwamba leo mimi na imamu mbona sawa tu, najua imamu anapoenda. Juzu amma jamani, sio fupi, lakini ni nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu wengi tunaijua, yani wala uhisi kuchoka wakati imamu akifika kwenye juzu amma. Ni ndefu, sio fupi, lakini unaijua, unaenjoy, unapata ladha ya ile ibada. Unajua kabisa akimaliza amma huyu anaingia wanaziat, akimaliza wanaziat anaingia abasa, akimaliza abasa wa hakadha. Unazo zote. Unajua rakaa ya kwanza huyu hata akivuta mpaka wasamai dhati alburuj, huyu akifika suratu nasi atakuwa ashamaliza hizo rakaa, atutese atakavyotutesa, hawezi kwenda kwengine. Kwa hiyo mnaona faida ya kufahamu maana ya kile ambacho unakisoma au kinasomwa, kuna ladha fulani unaipata. Sasa kama kitu kinakupa raha, ni rahisi sana kuwa na ushirikiano kwenye hicho kitu, lakini kama hukielewi, akili yako kuhama ni rahisi sana. Hebu mtazame jirani yako, mtazame jirani yako, ukimuona analala ujue hanielewi, na ni haki yake kulala, sababu hata akilala thawabu atapata tu, kwani kwenye darasa lazima uwe macho? Almuhimu upo. Sasa lugha inayozungumzwa huielewi, kwa nini usilale? Lala tu ya akhi, utafunikwa na mbawa za malaika. Kwa hiyo kama unayafahamu yale unayoyasema ndani ya sala, kuanzia kisomo cha Qur'an mpaka zile adhkar, takbira, zile tasbihat, Allahu akbar, unajua umesema kuwa Allah ni mkubwa. Samia Allahu liman hamida, unajua maana yake. Rabbana walakal hamdu, unajua maana yake. Subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, unajua maana yake. Rabbi ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni waafini wa'fu anni, unajua maana yake. Unapata raha kwamba unasema au unasoma maneno ambayo unayajua maana yake. Na ili tupate ladha ya Qur'an, muhimu kujua maana ya Qur'an. Afala yatadabbaruna alqur'ana, ili uweze kuizingatia Qur'an, muhimu pia ujue maana ya Qur'an. Sasa hii nukta ya pili ni nukta ya kimchakato, ni process hiyo ya muda mrefu, lakini unatakiwa uanze kuyafahamu hayo. Wewe ni Muislamu wa muda mrefu. Hivi tukiulizana sami Allahu liman hamida, maana yake ni nini? Sami Allahu liman hamida, nini maana yake? Yule ambaye mwenye nafuu atafasiri hivi, sami Allahu liman hamida, Allah amemsikia yule anayemuhimidi na kumsifia. Yule ambaye anajua juu ataishia hapo, lakini haitoshi. Kuna kitu kidogo kidogo unatakiwa uongeze, japo mimi sitaongeza na wala nsiulizwe, lakini kuna kitu kidogo unatakiwa uongeze. Unapotoka kwenye rukuu, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil'a samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, mpaka mwisho. Unajua maana ya haya maneno? Unapokuwa labda umesujudu baada ya subhana rabbiyal a'la, kuna kitu gani tena unaongeza hapo mbele? Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Unajua maana yake? Ni muhimu jamani, tukajifunza hivi vitu, vinatusaidia kupata khushu' ndani ya sala, kwa sababu unaelewa kile unachokisema na lazima uzito wake utakuathiri.
Jambo la tatu katika yale yatakusaidia kuwa na khushu', an ta'rifa au ta'lama anna salata hadiyatu al-abdi ila rabbih. Ichukulie hii swala unayoiswali kuwa ni zawadi unaipeleka kwa Allah azza wa jalla. Na haya wameyasema baadhi ya wema waliotangulia, wakasema hivi, maneno ameyataja Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Madariju Salikin, amesema qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, as-salatu kajariyatin tuhda ila malikin min al-muluk. Mfano wa swala ni kama vile kijakazi, mtumwa ambaye unamwandaa ili ukamzawadie mfalme katika wafalme. Fama dhannu biman tuhda ilayhi jariyatun shalla au awra au amya au maqtu'atu al-yad warrijl. Hivi unahisi ni sawa kumchukua kijakazi ukamzawadie mfalme, kijakazi ambaye labda ameparalaizi mkono, amekatika mkono au mguu, chongo au kipofu? Huyu kweli anafaa kuwa zawadi unayompelekea mfalme? Kwa akili ya kawaida hafai huyu, kwa akili ya kawaida hafai. Tukiwa tunafuatilia fuatilia, tulimuona rais wa Kenya, sijui alikuwa na Northeastern au wapi kule, wakamzawadia sijui ngamia au mbuzi kama 100 hivi, 400 100, ilikuwa nini, ngamia au mbuzi? Ngamia. Kuna faa huko kwenda. Akili yangu ikaniambia wale ngamia walikuwa ni katika ngamia bora. Kwa nini? Kwa sababu anayezawadiwa ni kiongozi wa nchi. Huwezi ukampa ngamia aliyejikondea anayeumwa katika hali tu ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu si sawa. Kiongozi huyu umeamua kumpa zawadi labda mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, alafu unampa chongo, kiguru aliyekonda, wakati wazima wapo. Kwa hiyo hawa wanazuoni wanasema swala ni mfano wa kijakazi unayetaka kumtoa zawadi kwa mfalme, lazima utaangalia yule kijakazi ambaye amekamilika. Qala fakaifa bisalat allati yuhdiha alabdu wa yataqarrabu biha ila rabbih idha faqadat khushu'aha alladhi huwa lubbuha wa ruhuha. Huu ni mfano tu, lakini uzingatie huu mfano kwenye swala. Inakuwaje unaswali swala ambayo inakwenda kwa Allah na swala hiyo haina khushu', haina unyenyekevu, ambapo khushu' ndiyo kiini, ndiyo roho ya ibada ya sala. Kwa hiyo unaposwali fikiria hii swala inaenda kwa nani ili aipokee akulipe? Inaenda kwa Allah. Sasa kweli utaswali swala ambayo ina matundutundu? Utaswali swala ambayo haijakamilika? Haiwezekani. Ukilizingatia hili, tunaamini utaswali swala ambayo ina akili. Jambo la nne, maana muda niliopewa unaenda haraka haraka. Jambo la nne katika yale yatakayotusaidia kwenye khushu', izalatu kulli ma yushawishu al-khatira fi salah, kila ambacho kitakushawishi ndani ya sala kiondoe wakati unataka kuswali. Kila ambacho kitakushawishi ukiwa ndani ya sala kiondoe kabla hujaingia ndani ya sala. Na kuna mambo tunayasoma ndani ya fiqhi kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba ukiwa na mambo haya malizana nayo kabla ya kuingia ndani ya swala, kwa sababu ukiingia nayo yatakunyima khushu'. Mtu aliyebanwa na haja au mwenye njaa na chakula kimeshafika na muda wa swala umefika, unatanguliza kipi jamani? Umebanwa na haja ndogo, mfano imeshakimiwa, imamu apiga takbira, una udhu lakini umebanwa na mkojo, unatakiwa uje ndani ya swala au uende ukajisaidie utawadhi, alafu ndio uje uingie kwenye jamaa. Au unatakiwa kwanza kamalizane na hizo haja ndio uje. Kwa nini? Kwa sababu zitakutoa kwenye khushu'. Unabaki tu mara umepinda, mara umefanya hivi, mara umeinua mguu, khushu' inapotea. Unawaza imamu atamaliza saa ngapi niende uwani. Kwa hiyo nenda uwani kamalize haja zako, alafu njoo.
Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yusalliyanna ahadukum bihadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, mmoja wenu asiswali wakati ambao chakula kimefika. Chakula hiki kina masharti ambacho ndio unatakiwa ukitangulize kabla ya sala. Miongoni mwa yale masharti, uwe katika haja ambayo kiasi ya kwamba usipokula utakosa khushuu kwenye hiyo sala na akili yako itafikiria chakula. Na sidhani kama sisi tuko hapo, tumeshapita hapo eh? Kwamba kweli chakula kimeiva na swala imekimiwa, unaweza kushindwa kuacha kuswali kwa sababu utawaza chakula. Nafikiri tushapita huko, nafikiri hivyo. Lakini ikitokea hiyo hali katika hali ya kawaida ni dharura hiyo, kula alafu utakwenda kuswali. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, na wala mtu asiingie kwenye swala akiwa anajibana kashikwa na moja kati ya haja mbili, ima haja kubwa au haja ndogo. Malizana na hiyo haja alafu nenda ukaingie kwenye swala ya jamaa, utaendelea kutoka pale ulipoikuta. Ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwa anawekewa chakula na swala inakimiwa, haendi kuswali mpaka amalize kula, na yupo katika sehemu ambayo anasikia kisomo cha imamu. Ameitaja athari hii al-Imamu al-Bukhari fi kitabi al-At'ima. Kadhalika Ibn Abbas, kadhalika Abu Huraira. Ndio maana aliwahi kusema Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu, min fiqhi al-mar'i iqbaluhu ala hajatihi hatta yuqbila ala salatihi wa qalbuhu farigh. Katika uelewa kwenye dini ni mtu kumaliza mambo yake kiasi ya kwamba akiingia kwenye sala aingie na moyo wake hauna tena mawazo kwenye haya mambo mengine ambayo yanaweza yakamshughulisha akiwa ndani ya sala. Lakini pia mfano mwingine ambapo Mtume katuelekeza tulifanye hili ili tuingie kwenye swala tukiwa na khushu', sababu kama tutaingia nalo huenda likawa linatushughulisha ndani ya swala. Mtume katuelekeza alayhi salatu wassalam, inda ishtidadi alhar, pale jua linapokuwa kali, akatuambia abridu fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam. Abridu bimaana isogezeni mbele kidogo swala ya dhuhuri wakati wa jua kali. Fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam, hakika jua linapokuwa kali, hii ni ishara kwamba jahannam inapumua. Jahannam ilimshtakia Allah azza wa jalla, ewe Allah, mimi moto najila mwenyewe kwa mwenyewe, naomba nipate kupumua. Faadhina Allahu linnar binafasaini, nafasun fi shita wa nafasun fi saif. Fa ashaddu ma tajiduna min alhar wa ashaddu ma tajiduna min alzamharir. Allah azza wa jalla akauidhinisha moto upumue mara mbili ndani ya mwaka, wakati wa joto kali na wakati wa baridi kali. Ndio maana wanasema baadhi ya wanazuoni katika mateso yaliyopo ndani ya moto zaidi ya joto kali, lakini pia baridi kali. Inakuwaje? Allahu aalam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam katoa maelekezo haya haswa kwenye kipindi kile ambacho hakuna miundombinu, miji ni miji yenye jua kali, jua linawaka kweli kweli katikati ya mchana. Bwana Mtume akamwambia, ikiwa kipindi hicho sogezeni mbele, jua lianze kupoa, kwa sababu ukiingia ndani ya swala jua kali, mwili unatoka jasho, unapoteza ule utulivu ndani ya swala. Inawezekana sasa hivi hata sehemu ya jua kali ukiingia msikitini, mashallah, kuna AC, msikiti hewa inapatikana vizuri, lakini wakati huo haya hayakuwepo. Na inawezekana mpaka sasa kuna baadhi ya miji ya jua kali bado wanakuwa na vipindi vigumu, lakini inabaki hii kuwa ni sunna na ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukiangalia lengo ni nini? Ili huyu anayeswali apunguziwe vitu ambavyo vitakuwa vinamshawishi na kumpunguzia khushu'u ndani ya as-salah. Kuna masala ya taghmidul ainaini fi salah, kufumba macho ukiwa ndani ya sala. Wengi katika wanazuoni vile tulivyofundishwa wanasema haifai, sababu asili ukiwa umesimama unatakiwa uangalie maudhi as-sujud, eh? Na wanasema kuangalia maudhi as-sujud ndiyo sunna na ndiyo ad'a lilkhushu', Lakini utashangaa baadhi ya wanazuoni wanasema, tena kundi kubwa la wanazuoni wanasema yajuzu taghmidhu al-ainaini fi as-salah fi hala idha kana yahsulu lilmusalli alkhushu'u bidhalik, inafaa kufumba macho ndani ya swala bila ya kulala, kama khushu'u yako unaipata pale unapofumba macho, ikitokea hivyo. Lakini asili ni kufumbua na kuangalia sehemu ambayo utasujudu ukiwa umesimama. Lakini wapo walioruhusu, na watu wanatofautiana kwenye hili. Mwingine kweli akifumba macho ndani ya swala ndio khushu'u inakuja kamili, akifumbua tu khushu'u inapotea. Baadhi ya wanazuoni wanasema huyu wa namna hii anaruhusiwa kufumba. Na mifano mingine ipo mingi, nimetaja hii michache katika namna ya mfano hivyo hivyo. Lilikuwa jambo la ngapi hilo katika yale yatakayotusaidia kuwa na khushu'? Ah, jamani, tushapotezana hivyo. Lilikuwa la ngapi? Lilikuwa la nne. Au tuchukue kauli ya nani? Sasa hivi ndio tunakwenda kwenye la tano. Yambaki mawili tu jamani, namalizia haraka haraka. Tunakwenda kwenye al-amru al-khamis, katika yale ambayo unatakiwa uyazingatie ili iwe ni sababu ya khushu' ndani ya as-sala, an-nadhar mahall as-sujud. Nimeliashiria lakini nalitaja kwa kujitegemea, kuangalia ile sehemu unayo utakayokwenda kusujudu ukiwa umesimama ndani ya sala. Wal man'u min al-iltifat, na kuto kugeuka geuka. Ndio ukamilifu wa swala. Japo kugeuka kuna kugeuka kwa macho na kugeuka kwa mwili. Ukigeuka mwili taban mpaka ukaacha kibla, hii inakutoa kwenye sala, tofauti na ile kugeuka macho Hiyo haikutoi ndani ya swala, lakini pia si vyema. Kuna mtu kachelewa anaswali kule, wewe unatoa muhadhara, ikitokea umeangalia hivi na yeye kakuangalia, mmegongana macho, inatokea. Madamu sura yake imeelekea kibla na mwili wake umeelekea kibla, jito ndio limecheza, mushkila sio mkubwa. Kama atacheza mwili akaacha kibla, hapa kidogo mtihani. Almuhim, katika ukamilifu wa kupata khushu' ndani ya swala, angalia sehemu ile utakayokwenda kusujudu ukiwa umesimama, na usiruhusu kugeuka, na ikiwezekana hata kwa macho yako. Hiyo ni ukamilifu zaidi kwenye khushu'. Mtume alayhi salatu wassalam amewataja vibaya wale ambao wanageuka geuka ndani ya swala na wengine pia kutazama juu, na akasema watu wakiendelea hivyo huenda Allah akabadilisha sura zao kuwa sura za wanyama kama vile punda. Nasalullah salama. Haifai uko ndani ya swala mara umeangalia taa, unaangalia rangi, unaangalia feni, unarudi hivi. Usifanye, angalia sehemu ambayo utakwenda kusujudu. Hivi ndivyo alivyo maelekezo na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la sita na la mwisho, jamani, nikimaliza nitaomba mnirudishie mambo yangu yote niliyowapa, mnitajie. Jambo la sita na la mwisho, tadhakkuru qasasil khashiina min as-salaf. Tujifunze na tuvute kumbukumbu ya matukio tuliyosimuliwa ya waja wema waliotangulia, wale ambao walikuwa na khushu'u iliyokamilika ndani ya sala. Tumetaja mwanzo baadhi ya mifano. Swala ya Mtume ilikuwa ni swala yenye khushu'u. Swala ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kadhalika ilikuwa ni swala yenye khushu'u. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa unapofika muda wa swala, sura ya uso wake au rangi ya uso wake inabadilika. Anaulizwa kwa nini, anasema jaa waqtu adai amana allati uridat ala samawati wal ard fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Umefika muda wa kwenda kutekeleza amana tuliyopewa na Allah, amana ambayo mbingu saba zilikataa na ardhi saba zilikataa, sisi wanadamu tukabeba na kwenda kwenye jambo zito. Na kweli alikuwa anapoingia ndani ya sala, mashallah, utulivu anaokuwa nao ni wa kupigiwa mfano. Said ibn Jubair Anasema, sikiliza haya maneno utashangaa. Anasema, ma araftu man ala yamini wala man ala shimali fi sala mundhu 40 sana. Mimi nikiswali jamaa sijawahi kujua kuliani kwangu yuko nani na kushotani kwangu yuko nani. Nikiwa ndani ya swala sijui wa huku wala wa huku. Umeanza lini haya? Muda huo miaka 40. Na anasema baada ya kusikia maneno ya Abdullah ibn Abbas akisema alkhushu'u fi salah, unyenyekevu katika sala, alla ya'rifa almusalli man ala yaminihi wa shimalihi. Ili uwe na khushu' inatakiwa ifike wakati usimjue aliyopo kuliani kwako na usimjue aliyopo kushotoni kwako. Inawezekana utamjua kwa sababu labda alikutangulia, lakini mara nyingine umesimama, amekuja mtu hivi akaunga na wewe kwenye safu, huwezi kumtazama hivi, lakini utaanza kutafsiri ile miguu, itakuwa Sheikh Saadi huyu. Tayari umeshatoka kwenye swala, unamfikiria jirani. Kama umepata wasiwasi ile, mkienda kusujudu unamwacha atangulie, sema ndiye, alafu na wewe unakwenda kusujudu. Ya nini yote haya ya akhi? Kwa hiyo Said ibn Jubair anasema khushu' yangu mimi nimeipata ndani ya miaka 40 baada ya kuwa sijali nani yuko kuliani kwangu na kushotoni kwangu, hawa hawanishughulishi. Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala anasema kuntu idha raaitu as-sahaba idha aqamu ila as-salah fakaannahum ajsadun la arwaha fiha min khashyati llah. Masahaba walikuwa wanapoingia ndani ya swala utadhani ni miili ambayo haina roho, kama mwili vile umesimamishwa, umesimama, la yataharakun la yaltafitun. Kwa nini swala zao zilikuwa ni swala ambazo zina khushu'? Tunapewa kisa cha mmoja katika wema waliotangulia, Urwa ibn Zubair, mashallah, alikuwa na maradhi, kiungo kinatakiwa kikatwe. Akaambiwa tukikukata hivi hivi maumivu yake makali sana, ili tukupunguzie labda tukupe pombe, kilevi, utalewa. Tukianza kukata mguu, hii pombe ikianza kuruka angalau itakuwa tushamaliza au tuko mwisho mwisho. Huyu mwanazuoni akasema hapana, sitakunywa pombe, lakini naomba nikiingia ndani ya swala nikateni huo mguu. Kweli akaingia ndani ya swala akakatwa mguu, wala hana habari. Yani utafikiri kama vile ni vitu vya kutengeneza tu taswira, sio kweli. Wakati wewe ukiwa ndani ya swala akipita tu mjusi mbele yako huna tumanina, kapita tu mjusi huna tumanina. Ndio maana wanasimulia kisa kimoja, Allah tuhifadhi. Imamu anaswalisha msikitini, nafikiri cha kutunga hiki kisa. Sasa wakati wa kusujudu, imamu akaona nyoka kule mbele, maamuma hawajamuona, na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam walikuwa hawaporomoki kwenda kusujudu mpaka Mtume aweke kichwa chake chini. Sasa inasemekana hawa maamuma walikuwa wanajua namna nzuri ya kumfuata imamu kwenda kusujudu. Imamu sikaona nyoka, yeye hataki kwenda kusujudu, akapiga ile takbira Allahu akbar. Hakuna maamuma hata mmoja alienda kusujudu. Akawaashiria Allahu akbar kwamba nendeni, mimi nina dharura. Hawajaenda. Akiwageukia, kwani jamani, hamuoni kuna nyoka? Hizo ndio imani zetu za kawaida na hizo ndio khushu zetu ndani ya sala. Lakini khushu za wema waliotangulia, mashallah, hakika za kupigiwa mfano. Basi na sisi tujifunze namna walivyokuwa wanafanya ibada na jinsi walivyokuwa na khushu ya hali ya juu. Haya ni mambo sita kati ya mengi nimeyataja kwa mukhtasari, ambayo yatakuwa ni msaada tutakapoyazingatia, asa ikawa ni sababu ya kufikia kwenye khushu kwenye swala zetu. Namwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsanah. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.